Kwanza leo tutambue kabisa kwamba leo, jana ilikuwa ni siku ya kimataifa ya asasi za kiraia, World NGO Day, na tulipanga tufanye hii siku jana, lakini kutokana na kuingiliana kwa vikao vingine tukaileta leo. Kwa hiyo manake sisi leo tunaazimisha siku ya kimataifa ya asasi za kiraia, lakini kwa kulenga ajenda yetu hapo ambayo mnaiona kwenye bango hapo juu. Kiukubwa ni kwamba ndugu asasi za kiraia pamoja na Watanzania wote tufahamu kabisa kwamba duniani kote asasi za kiraia wamekuwa ni wadau wakubwa sana wa maendeleo, wamekuwa ni wadau wakubwa sana wa kutekeleza majukumu mengi ambayo taasisi mbali za kidunia, za kitaifa wakati mwingine zinashindwa kufika. Kwa hiyo siku ya asasi za kiraia duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 27 Februari kila mwaka imekuwa ikisisitizwa kama siku ya kutoa nafasi ya asasi za kiraia kutathmini zaidi changamoto ambazo wanakumbana nazo na kuweka zaidi mikakati ya pamoja. Siku zote tumekuwa tukijadili changamoto za wananchi, lakini hakuna nafasi ambapo tunajikuta tunaangalia zaidi changamoto zetu na kuweka mikakati ya pamoja. So the NGO World Day kwa ujumla, kwa mfano mwaka huu ina theme ambayo inasema Empower Grassroots Movement for Sustainable Future. Maana yake ni kuwezesha mikakati ya chini, maana yake kuwezesha asasi za kiraia za ndani na za mashinani kabisa kule kwa ajili ya kuwa na maendeleo endelevu. Na ukiangalia hii ajenda ya mwaka huu ya siku ya asasi za kiraia duniani imeendana kabisa na ajenda yetu ambayo tunakwenda kuijadili kwa siku ya leo kuhusiana na hali ya kifedha kwa asasi za kiraia, lakini mapendekezo ya nchi, mjumuiko wa nchi ambazo tunaziita ni Organization of Economic and Social Council Development duniani ambayo ina jumla ya nchi 32 ambayo kwa ujumla waliunda kamati inayoitwa DAC Recommendation Committee, ambayo kamati hii ya DAC ndio imesimamia masuala yote yanayohusu kujengea uwezo asasi za kiraia hasa zile ambazo zinatoka katika nchi zinazoendelea kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo swala la rasilimali fedha. Kwa hiyo hiyo ajenda imejikita zaidi kuangalia maeneo ambayo kikubwa sasa hivi ndio ajenda kubwa. Wote tunafahamu kabisa tunazungumza swala la Trump, lakini sio Trump, tumekuta nchi zingine zimefuata, Netherlands na nchi ya Uholanzi nayo wametoa ya kwao, wana cut fund. Umoja wa Ulaya nao wameweka mkakati wao kwa mpaka 28 watakuwa wameshabadilisha mwelekeo. Nchi nyingi sana za Ulaya pia na zenyewe zina mwelekeo huo. Kwa hiyo ajenda ya yetu ya leo imejikita zaidi kuangalia hali halisi tulionayo. Kwa hiyo kwa ujumla asasi za kiraia hasa zile za mashinani au hizi ambazo zinafanya kazi na wananchi zimekuwa zikipitia changamoto nyingi. Na wakati huo huo changamoto hizi zimekuwa ni za kifedha lakini za kiuwezo. Lakini ukiangalia zaidi ya asilimia 70 ya miradi ya maendeleo na kazi za haki za binadamu, lakini kazi zote za kuhudumia Watanzania zinafanywa na asasi za kiraia ambazo nyingi ni za mashinani na nyingi ni za kitaifa. Zile kazi ngumu ngumu, kwa mfano kutoa msaada wa kisheria, asilimia karibu 100 wanafanya asasi za kiraia zile za mashinani. Kupambana na ukatili wa kijinsia wanafanya asasi za kiraia nyingi zile za mashinani. Kupambana na masuala ya utawala bora, uchaguzi, masuala ya haki za binadamu, ukatili wa aina yote tunafanya sisi mashirika ya ndani na hasa yale ya mashinani. Cha kushangaza ni kwamba asilimia 90 ya hizi kazi zinazofanywa na mashirika ya ndani na yale ya mashinani zinafanyika bila kuwa na rasilimali. Huo ndio ukweli usiopingika, na takwimu zinaonyesha kabisa kwamba fedha ambazo zinakuja kwa ajili ya asasi za kiraia asilimia ndogo sana ndio inafikia mashirika, na kama ikiwafikia inawafikia katika muundo sio wa fedha ambazo zinaweza zikawajengea uwezo kitaasisi, bali zinawafikia kama ubia wa kutekeleza mradi kwa muda fulani, na wenye mradi wanaondoka, wanaachwa wakiwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi, na ndio maana unaona hata ajenda ya mwaka huu ya siku ya asasi za kiraia imejikita katika kujengea uwezo mashirika ya mashinani. Kwa hiyo Asasi za kiraia kwa ujumla, kwa mfano wakiwepo wanachama wetu 70% wako mashinani, ni kule mikoani, na hawa 70% wote hawapati fedha kutoka kwa wadau mbalimbali, badala yake wanafanya kazi za hapa na pale na ubia. Hizo ni takwimu ambazo zipo na zinaonyesha hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo mwaka huu sasa tukatika kuadhimisha siku hii, mtandao tukaungana na wadau wengine duniani kwa kuadhimisha siku hii kwa kuita wakurugenzi wachache kama mwanzo wa kuanza mijadala ya kudumu au kuendeleza mijadala iliyoshakuisha anza kuhusu hali ya kifedha, changamoto za kifedha na sustainability ya sekta ya asasi za kiraia Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu tuna ajenda hii ambayo tulionayo hapa mbele yetu, pamoja na kujadili hali ya kifedha ya sasa. Tutaangalia namna gani haya mapendekezo ya nchi hizi 32 duniani zikiwemo Marekani, Uingereza, Sweden, nchi karibu nyingi za Scandinavia, hizi mapendekezo yao tunakuwaje sehemu ya kuyatekeleza hapa Tanzania. Tunapozungumza kwa mfano OECD countries zilianza kuja pamoja toka mwaka 61 kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanasimamia na wanafuatilia ile miradi ambayo misaada ambayo inakwenda kwa nchi zinazoendelea. Lakini mwaka 2023 kuanzia 2020 wakaongeza nguvu zaidi, wakaja na mapendekezo ambayo yamejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba rasilimali wanazozitoa zinawafikia au zinafikia mashirika ya nchi zinazoendelea moja kwa moja, direct funding kwa local CSOs na grassroots CSOs wa partner state, kwa sababu kwenye DAC committees kuna aina mbili ya members. Kuna wale DAC committee members ambao ndio zile nchi 32 za nchi zinazoendelea, alafu kuna partner state. Na ndio maana CSOs wale wote ambao mnaandika miradi proposal, kuna kigezo mara nyingi zinakujaga uwe ni member wa, uwe ni partner wa DAC, OD DAC countries, yani maanake ni nchi ambazo zinapokea hela kutoka kwa muungano huu wa nchi 32. Kwa hiyo Tanzania sisi bahati nzuri ni mojawapo ya wapokeaji wa hela kutoka kwa DAC committee. Kwa hiyo sasa sisi wakaona kwamba fedha nyingi wanazozitoa, wameona kwamba fedha nyingi wanazozitoa hazifikii asasi za kiraia ambazo zipo kwa nchi wanaopokea misaada katika nchi zao. Yaani maana yake kuna NGO za aina tatu. Kuna international NGO na kuna NGO ambazo ni za nchi wahisani, tunaita donor country CSOs, na kuna sisi domestic CSOs. Lazima tuelewe na tujue kabisa hizi fedha za NGO zinakwenda wapi. Muda mwingi tumekuwa tujadiliani hili. Unajua siku zote katika maisha mtoto anapokuwa anakula, anapokuona chakula inakuja kila siku, kitu ambacho ni haki yake kwa umri wake, huwa hajui wala hawai kuuliza hizi chakula zinatoka wapi, si ndio eh? Na sisi kwa muda mrefu tumekuwa tukipokea hizi hela kama CSOs, hatujawahi kuuliza wala kuhoji, kukaa na kujadili kuhusu hela hizi zinatoka wapi, zinakujaje, na kwa sababu tumeona zinakuja tu. Sasa nadhani baada ya kuona hili wimbi linaanza kujitokeza la fedha kuzuiwa, pengine ni muda sasa wa kuanza kufikiria na kujadili kuhusiana na fedha ambazo tumekuwa tukizipokea. Kwa maana hiyo ni nini tuseme? Kwa takwimu zinaonyesha, kwa mfano CSOs ambazo ziko kwa nchi wanachama hizi ambazo zinatupa hela 32 zimekuwa zikipokea asilimia 93 ya hela zote ambazo zimekuwa zikitolewa na hizi nchi kuja huku kwetu. Manake sisi tunapokea asilimia 70, asilimia 7 tu. Yaani manake wakitoa trilioni 3 au wakitoa trilioni 1, kwa wale watu wa mahesabu, asilimia 7 ya trilioni 1 ni ngapi?
0.70
0.7
0 ambayo ni milioni 700, milioni 700.
milioni 700. Unaona eh? Kwa hiyo milioni 700 ndio itakuja kwetu, nyingine inakwenda kwa asasi zao na zile za kimataifa. Na hiyo ndio imekuwa practice muda wote. Takwimu zinaonyesha, kwa mfano tulipofuatilia juzi tu baada ya Marekani kufunga fedha zake, USA ndo amekuwa mtoaji mzuri wa hela nyingi sana za CSOs hata hapa Tanzania. Nusu ya hela zinazokwenda kwa msajili, mwaka jana msajili amesema amepokea karibu trilioni 2 kwa NGO 1000 tu. Nusu ya hizo hela zinatolewa na USAID. Lakini katika NGO za Tanzania zilizopata hizo fedha hazifiki 15. Na kwa percentage wanasema USAID baada ya kujadiliana muda mrefu wamesema 25 inakwenda kwa local na 75 kwa nje. Lakini hata hiyo 25 ambayo wanasema inakuja kwetu, ambayo inakuja kwa moja kwa moja kwa NGO za ndani, haifiki asilimia 6. Zingine zinakwenda kwa zile tunaita mashirika ambayo ni ya nchi wahisani ambayo yamejibadilisha kuwa mashirika ya ndani. Makampuni ya kifedha ya kibiashara nayo siku hizi yanachukua ndani ya hiyo 25. Kwa hiyo mwisho wa siku fedha ambazo zinakuja kwa jina ya CSO za Tanzania tunajikuta sisi tunaambulia kuanzia asilimia 6 mpaka 7 tu. Sasa tafsiri yake ni nini? Haraka haraka, tafsiri yake ni nini? Kwamba miradi yote ya maendeleo, miradi yote tunayofanya hapa Tanzania inamilikiwa na mashirika wageni, mashirika ya nje. Miradi ya afya, elimu, masuala ya utawala, masuala ya uchaguzi, masuala ya nini, yote yanamilikiwa na mashirika ya kigeni. Sasa madhara yake ni nini? Kama miradi mikubwa kama hiyo itashikiliwa na kigeni, madhara yake ndio haya tumeyaona juzi kwa Trump, kwa sababu ndio tuna mfano wa haraka wa sasa hivi. Trump alipofunga mashirika yake, shirika lake mama la msaada USAID, maana yake mashirika yote ya Marekani yaliyokuwa Tanzania ambayo ni mengi mno yanafungwa. Kama yanafungwa, whether ni kwa muda au kwa muda au kwa moja kwa moja, maana yake ile miradi yote mikubwa ya afya, ya elimu, waliokuwa na wengine kwenye governance, kwenye wapi, na yenyewe inakwenda kufungwa. Nadhani mnaelewa sasa madhara yake. Kwa hiyo manake fedha nyingi zilizotumika mabilioni na matrilioni kwa miaka mingi zinakuja kuishia ndani ya muda mchache. Ule uendelevu unakuwa haupo, sustainability unakuwa haupo. Lakini hizo mabilioni, hizo fedha zingekuwa zinakwenda kujengea uwezo mashirika ya ndani kama ya kielimu, sijui nani, LHRC, mashirika yote nyinyi mlioko hapa, walioko kule vijijini, wangejengewa uwezo. Maana yake hata leo hii kujitoa kwa fedha kwa nchi zilizoendelea katika kutoa misaada, sisi tungekuwa tuna uwezo wa kuendelea. Tuna ushahidi mashirika mengi ambayo yalikuwa yanapata fedha ya ndani, baadaye akakosa fedha, lakini ameendelea kupambana, ameendelea kuwepo. Leo hii kwa mfano tuchukue tu mfano. Leo hii sisi THRDC, mashirika yote mlioko hapa tunakosa hela ghafla. Pamoja na kwamba tutayumba, lakini bado tutaendelea kufanya kazi yetu. Kwa hiyo madhara mojawapo ni kwamba kutegemea zaidi mashirika ya nje ni kwamba utaamka siku moja miradi haipo. Utaamka siku moja chochote kilichokufanyika kinapotea. Leo hii watu wanaopata misaada ya HIV na nini wakienda kwenye vituo wanakuta hakuna watumishi, hakuna nani, vituo vimefungwa kwa sababu ya kutegemea miradi mikubwa kama hiyo, mashirika ya moja kwa moja ya nje ambayo yani anytime wanaweza wakaondoka kutokana na mazingira kama haya tuliyoyaona kwa Trump. Huo ni mfano mmoja. Lakini madhara yake mengine yapo mengi, ni kwamba shirika la nje na shirika la ndani haliwezi kufanya masuala ya accountability. Shirika la nje haliwezi leo likasema tume umekosea hapa ya uchaguzi. Haliwezi likashauri likakosoa kwamba kuna vitu fulani haviendi sawa, kwa sababu wale waliomo nje yale mashirika sio ya kiraia, sio ya kwetu. Lakini sisi wa Tanzania kikatiba tuna wajibu wa kuwajibisha serikali, wa kuhoji, wa kufuatilia, wa kufanya vitu kama hivyo, wa kukaa na serikali, tunakaa tunazungumza kama Watanzania, tunahitaji moja mbili kubadilisha. Kwa hiyo tutaona kwamba pamoja na madhara mengine, hawa wenzetu waliona sana, walifika mbali, wakasema hatuwezi kutoa hela kila siku, tunatoa hela halafu hela tunazotoa zinakwenda kufanyiwa kazi na mashirika yetu. Lazima hizi hela ziende kwa wale wa kule ambao tunawasaidia. Na kwa nini wanasema hivyo? Wamesema hivyo kwa sababu wamesema tunataka, kumbe toka 61 walisema come 2027 tunataka tuache kutoa misaada.
Walisema kwa mfano Sweden walitoka mwaka 1970, walisema tuwajengee uwezo mashirika ya ndani ili ikifika muda fulani tusiendelee kutoa msaada. Sasa wamegundua kwamba walifanya kosa, hawakujengea uwezo wa asasi za kiraia za ndani, badala yake NGO za kutoka kwao ndo zilikuja kufanya miradi. Muda wa kuacha wa kutaka kuondoa miradi misaada umefika, na hawa ambao watatakiwa kuendelea kufanya hiyo kazi hawana uwezo, hawana nini. Ndio maana sasa localization inaita, unaona kupeleka miradi na rasilimali fedha kwa asasi za ndani ndio inaitwa aid localization. Kwa hiyo mojawapo ya recommendation kubwa ya DAC ni kuhakikisha kwamba nchi wahisani wanaweka mikakati ya kujengea uwezo wa asasi za kiraia za nchi zinazopokea misaada, na sio tu na wanajengeaje uwezo katika mazingira matatu. Ya kwanza kusiwe na mazingira ambayo ni hatarishi, yani restrictive civic space, ambazo zitawazuia kufanya kazi zao. Kwa hiyo wanatakiwa pia wahakikishe sio tu kwamba wanatupa hela, lakini tunafanya kazi katika mazingira ambayo yanaturuhusu sisi kuwa huru, restrictive. Ndio maana civic space ni mojawapo ya pillar ya hizi recommendation. Lakini pili, kupeleka miradi fedha moja kwa moja, aid localization, direct granting. Wakasema channel za kutoa hela ziko mbili, direct na indirect. Sasa wanasisitiza direct granting of resources. Na muundo, kuna aina mbili ya muundo, kutoa hela za miradi au zile core support za muda mrefu, na wao wanasisitiza tutoe core support. Na dona ambaye ametekeleza asilimia kubwa mapendekezo haya ni Sweden. Na ndio maana unaona mashirika yote yanayokuwa funded na Sweden wanapata core support na direct support. Walioshindwa kufanya kwa muda mrefu, hii ni mojawapo ni Marekani, ambayo fedha zao nyingi zilikuwa zinaenda kwenye makampuni, kwenye mashirika ya kwao na wengine. Zipo nchi zingine kama Ujerumani na nyingine zote zimeshindwa, bado wao wana sera za kwamba fedha wanazotoa sehemu kubwa ziende kwa mashirika yao. Kwa hiyo ndio hali halisi ambayo tunayo leo, ambayo sasa hawa wenzetu wametengeneza, na juzi tu nimeona wamekaa vikao tena wanazungumzia hali ya hizi recommendation ambayo tutakuwa nayo. Tutazungumza baadaye tutakapokwenda kuona kwamba tunakwenda kufanyaje ili na sisi sasa tushike kasi katika kuhakikisha haya yote yanatokea. Kwa hiyo changamoto ambazo tunazipitia sisi kama sasa kiraia zipo za kisheria ambazo ndio hizo civic space restriction, vibali vimekuwa vingi. Ukitaka kwenda kufanya research nenda COSTECH. Ukitaka kwenda nani mikoani kutoa huduma za elimu afya nenda TAMISEMI. Ukitaka kufanya uchaguzi nenda NEC, na wakikupa NEC wanakuambia usiseme chochote, usitoe maoni, ripoti yako uleta mpaka tu approve. Kwa hiyo restrictions zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kwa ujumla masuala ya changamoto za NGO, kwa mfano sisi tunazungumza leo tunaye Rais Samia amekuwa ni mtu positive kwa NGO, ni mtu wa NGO, lakini leo karibu anamaliza awamu yake ya kwanza, hatujafanya reform zozote za NGO. Jambo la kusikitisha sana. Hatujafanya reform hata moja, lakini sekta zingine wamejaribu, maji wapi nani, afya kule kwenye media wapi, wanasiasa at least wamepambana, wamefanya reform hata kama ni minimum, lakini kwetu sisi NGO tumeshindwa kufanya reform. Jambo la kusikitisha sana kwamba hatujagusa hata ka regulation kamoja, hata kubadilisha kwa kifungu kamoja, wala kuja na kitu kingine kipi ambacho kinazungumza. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo lazima tukubali kwamba tumeshindwa kutumia fursa ya Mama Samia vizuri kufanya maboresho ya asasi za kiraia. Kwa hiyo kwa ujumla hizo ndio changamoto ambazo tunaziona ambazo asasi za kiraia wanakumbana nazo, ukiacha hizi za kifedha ambazo tumeshasema kwamba zipo kubwa na asilimia kubwa asasi za kiraia tusipo sasa vunja ukimya na kuanza utaratibu wa kujadiliana masuala yanayotuhusu sisi, hasa masuala ya rasilimali, maana yake itafika mahala hizi asasi za kiraia za ndani zote zitapotea. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba tuendelee kufanya advocacy. Advocacy, ushawishi ni kitu ambacho siku zote unatakiwa urudie na urudie mara kwa mara na kurudia mara kwa mara na kurudia mara kwa mara. Tumezoea kufanya jambo moja, ukipata vikwazo unaingia mtini. Sasa kiraia tuamke, tufanye advocacy. Turudie hilo jambo hata mara 10, mara 20, hata mara mwaka wa kwanza na wa pili, the same thing. Ndio lugha ya advocacy. Bado hatujafanya advocacy ya kutosha. Na advocacy sio tu kwenda kuishawishi serikali. Tumefikiri kwamba advocacy ni kwenda kuishawishi serikali kuhusu sheria na nini. Advocacy unaweza kumshawishi mtu yoyote, ukashawishi serikali, ukashawishi wafanyabiashara, na sisi tumeanza hata kuzungumza na wafanyabiashara wa ndani. Nadhani baadaye Kalega atatoa remarks.
Za kufungua kwa dakika chache, atazungumzia hiyo. Lakini pia kuzungumza na hao partners, ndio hii sasa inakuja. Ni mara ngapi tumekaa na donors kuzungumza masuala ya fedha? Wapi? Mara ngapi? Yaani kikao sio tunakuja kuzungumza masuala ya situation, kuja kwa kuzungumza hakuna. Kwa hiyo sasa kikao hiki kinakwenda kutengeneza kamati maalum na mkakati. Na uzuri sisi tumeshaanza kuzungumza na donor, wamekubali kikao. Lakini tukasema tukae kwanza sisi wenyewe tujipange kabla ya kwenda kukaa nao. Kwa hiyo kikao hiki pia cha leo kitatoa mikakati ya namna gani tunakwenda na hoja gani, ajenda gani, kwa sababu hii ndio itatuongoza kwenda kukutana na donor. Kwa hiyo advocacy tuendelee kuzungumza zaidi ya mambo magumu. Kwa hiyo kwa ukubwa sisi katika kikao chetu cha leo mambo ambayo tutayafanya ni kupitia hizi recommendation na kuunda kamati ya kitaifa tunaita ODAC Resource Group. Of course sisi tunaratibu, lakini ni lazima tuwe na kamati ya kitaifa. Tunaweza tukawa tukaanzia mlioko hapa, na inaweza kuwa baadaye ndani yetu tukatengeneza thematic groups, kwa sababu na wenyewe kule wana thematic groups na wanakutana. Kuna vikao vya high level meeting ambao wanakutana viongozi wa juu, CSOs lazima wawe represented. Lakini Tanzania muda mrefu tumekuwa tufuatilii hii. Kwa hiyo sasa kuanzia mwaka huu tutaanza kushiriki vikao vya DAC committee. Vingine nyingi vinafanyika online na vingine vinafanyika katika nchi wanachama wa DAC. Kwa hiyo tujiandae. Kwa hiyo mojawapo ya matokeo ambayo tutatoka nayo leo ni kuwa na hiyo kamati, lakini pia kuandaa kikao na partners, namna kuweza kujadiliana, na baadaye kikao na serikali na muendelezo wa vikao vingine ambao tumeshaanza na wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa ujumla asasi za kiraia ni lazima sasa tuanze kufikiria option mbalimbali za rasilimali. Pamoja na kwamba tunataka tuhakikishe hizi zinazotoka nje zinakuja kwetu moja kwa moja, wakati huo huo lazima tuanze kufikiria njia zingine mbadala za kupata rasilimali. Of course tuwashawishi kwamba kwa kuwa sasa hivi wengi wameanza kufikiria hii dhana ya kutuletea hela moja kwa moja, localization, basi walau watupe time frame. Sio rahisi leo tukaanza kutafuta option mbadala za resources kwa kuamka tu leo na kuwasema unaipata. Inahitaji muda. Sasa kwa sababu muda mrefu hela zimekuwa zikienda kwa mashirika yao, hebu atupe muda fulani, labda 20 years, waanze kuwekeza hela kwetu, waanze kuruhusu tufanye investment. Kwa sababu hela zao zilikuwa zinakuja with a lot of restriction. Hata kujenga ofisi tu wanakunyima, kufanya investment wanakunyima. Kwa hiyo sisi tukae nao tuwaambie, msitukimbie kwa sasa hivi, tupeni time frame, tunaweka mkakati wa muda fulani wa kuanza kujitegemea, labda 20 years to come tuanze kuwekeza, lakini na nyinyi fedha zenu ndio zije zile core ambazo zina flexibility. Kwanza investment kubwa ya taasisi yoyote ile ni ofisi. Ukishakuwa na ofisi umetatua matatizo yako 50%. Sasa mashirika mengi hawana ofisi. Kwa maana donor akiondoka na leo unaondoka. Imagine leo hapa wote mnaamka hela hamna. Sehemu 90% ya mlioko hapa zitakufa siku hiyo hiyo. Kwa sababu kwanza utatoka ofisini, utafunga virago, utaambua toka ofisini, huna rent. Lakini ukibaki na jengo na mambo hiyo, nazungumza tu eneo moja la sustainability kwa sababu ni maeneo mengi. Kwa hiyo sisi tuangalie kama sasa kiraia tunawezaje kuweka mikakati mizuri ya kupambana na hali tulionayo ya rasilimali. Rasilimali zipo nyingi za ndani, lakini hatuwezi kuzipata kama hatutakaa kwa chini tukaumiza vichwa, tukaja na mikakati na tukawashawishi wale ambao wanadhani hatuwezi kupata hela ndani, kuwaonyesha kwamba hela zipo ndani na tutawapa pia na njia na mikakati ya kuweza kuzipata. Nadhani hii tukiifanya tutaweza kuwahudumia Watanzania, tutaweza kuwasaidia Watanzania bila kutegemea sehemu kubwa ya miradi kutoka nje.